Kweli tuko Muhimbili. Mzee wetu Amir Asman kwa maarufu King Majuto amefariki leo majira kuanzia saa 2, saa 2:30 katika hospitali ya taifa Muhimbili. Kama mnakumbuka, Mzee Majuto alikuwa anaumwa tangu Januari mwaka huu. Baadaye alipata nafasi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli na kumpeleka nchini India kwa ajili ya matibabu. Alirudi lakini akawa na hali yake iliendelea vizuri, na baadaye alikuwa anahudhuria katika kliniki katika hospitali ya taifa Muhimbili. Lakini baada ya wiki moja na nusu zilizopita Mzee Majuto alizidiwa akapelekwa hospitali ya Rebinisia. Tukaambiwa alipata, akawa chekiwa kutwa na kisukari. Kwa hiyo baada ya pale ikabidi aletwe katika hospitali ya taifa Muhimbili, akawa anaugulia kwa siku leo ikabidi alizidiwa mzee wetu ndo akaingizwa katika ICU kuanzia mida ya saa 8 mchana mpaka umauti umemkuta.
Na taratibu za kimazishi zikoje?
Utaratibu wa mazishi mpaka sasa hivi msiba upo Tanga nyumbani kwake. Kwa hiyo Tanga umekusanyika. Hapa sisi tutakutana watu baadhi ya jamaa, kwa sababu ndugu wote, asilimia kubwa ndugu zake wote wako Tanga. Ni mwanaye ndo alikuja hapa na yeye katika mojawapo ya kumuuguza na mke wake, na mke wake ni kwake kwao hapa Dar es Salaam, ni kwao hapo nani hapa Vingunguti. Kwa ndo tupo hapa tuna discuss jinsi ya kesho kusafirisha mwili wa marehemu, kama kutawezekana kesho au kesho kutwa kumpeleka Tanga kwa kumuhifadhi katika nyumba yake milele.
Okay, kwa kutakuwa na ile ya kuaga labda leaders na nini.
Kuaga si, kwa sababu kwa dini ya Kiislamu kwa kuaga hiyo sidhani, inategemea sasa na familia kama wataamua kuaga, lakini kwa dini ya Kiislamu mtu akishafariki haagwi kwa imani ya dini ya Kiislamu, kwa sababu huyu ni muumini wa dini ya Kiislamu, kwa sababu kwanza ni arahaji. Kwa hiyo hakuna, haiwezekani mwarahaji akasema anakwenda kuagwa. Sasa kama familia yenyewe ikisema nani, sisi tuko hatuna maneno, kwa sababu tunawasikiliza familia wao, ni ndio mzazi wao, akisema agwe ataagwa, lakini kwa imani ya dini ya Kiislamu mtu akishafariki hakuna kuagwa. Asante.
Kwa mtoto kidogo
Msiba umetokea majira ya saa mbili mbili. Amefariki na bado mwili uko wodini mpaka sasa hivi. Kwa nafanya taratibu za kupeleka mochwari.
Okay. Utaratibu sasa ukoje baada ya msiba kutokea?
Sababu ni mapema sasa hivi. Kama tukae na wakubwa zetu tuweze kupanga. Lakini kifupi msiba upo Tanga.
Hali yake ilianza kubadilika ilikuwaje, yani mpaka ikamkumba mtoto?
Alikuwa anaumwa muda mrefu nafikiri. Hali ilibadilika jana. Sio ilikuwa mbaya sana kama leo. Ila leo mchana ikabadilika zaidi. Mpaka akamtoa pale Sohaji akampeleka ICU sababu alikuwa hana uwezo wa kupumua. Ilibidi amwekee mashine za kupumulia. Wakamwekea ile ndogo ya kwanza ikashindikana, wakamwekea kubwa zaidi, napo bado upumuaji ni wa taabu. Kwa sababu hadi yake imeshafika ndio amefariki.
Sasa
Labda ulikuwa naye karibu sana jana juzi, maongezi yalikuwa ni ya namna gani?
Mungu yake.
Ya kitu cha mwisho ambacho alikizungumza.
alikuwa akizungumza sana mwishoni mwishoni.
Yeye kivipi labda?
Eh,
Alikuwa anazungumza na wewe maongezi ya mwisho mwisho, labda kitu gani alikuwa anazungumza na wewe?
Alimaongeza kawaida tu ya kifamilia tu. Kifamilia tu.
Kuna usia wote labda ameacha au chochote kueleza, yani amekuwa akieleza.
Usia.
Eh,
Usia.
Kwa sababu tumeona kulikuwa kuna maneno mengi haya yaliyopita hapa nyuma, walikuwa wakiongea maneno hivi na hivi.
Kama yapi, kama yapi?
kuna chochote ambacho ameeleza mzee?
Hakuna.
Labda wewe kama mtoto wake unazungumziaje kuhusiana na ukuaji wa mzee leader?
Leaders.
Mm.
Kwa sababu mzee ni mtu wa watu.
Mm.
Na watu wengi watahitaji kuja kumwaga. Kwa hilo halina shida, tutakaa kama familia tutajadili hivyo. Ingawa taratibu za Kiislamu haturuhusu mtu kuangalia kisha kufa.
Mm.
Umeona? Sasa pale watataka muone. Lakini tutakaa kama familia kujadili hilo, kama kuweza kuja kumwaga pale, sio kumuona.
Mm.
Sababu katika dini yetu haturuhusu mtu akishakufa kufa kuonekana.
Sawa.
Taarifa kamili kwamba mzee Majuto alikuwa ni mgonjwa zimekuwa
Taarifa. Tafimba kesho asubuhi utapata taarifa zote. Mungu akijalia.
Shukrani.